Ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters, karibu sana kwenye VOTENT. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Amani kwako wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu na umekuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka, si ndio? Kwa anwani ya VOT Media umekuwa ukipata taarifa hizi hapo hivi. Safi safi kabisa. Kama umetufollow pale Instagram, Facebook pamoja na X kwa habari kemkem, bila kusahau pale TikTok kuna baadhi ya video ziko pale zinazidi kusherehesha siku yako na siku zako zote zinazidi kwenda safi safi kabisa. Ikumbukwe wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ya Kizimkazi Festival. Sikukuu hizi hapo zilikuwa zikifanyika pale Zenji mjini Zanzibar, si ndio? Kipekee kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa taifa hili hapa aliweza kuhudhuria sherehe hii hapo ambayo ilikuwa ikishereheshwa na wasanii mbalimbali kutoka nchini ambao waliweza kufanikisha jambo hilo ili liweze kufana kabisa. Malkia wa taarabu nchini Khadija Kopa ni msanii pia ambaye aliweza kuperform kupitia jukwaa hili hapo hivi la Kizimkazi Festival kutoka pale mjini Zanzibar. Kipekee kabisa wasanii mbalimbali ambao walikuwepo nadhani pia wana cha pekee cha kuweza kusimulia. Lakini pia msanii Idris Sultani na yeye pia ni msanii ambaye aliweza kufanikiwa kuhudhuria tamasha hilo. Kipekee pia kuna kitu cha pekee na cha msingi zaidi ambacho ameweza kushare na sisi mashabiki wa Kizimkazi Festival na wale wote wapenda burudani. Kutoka kwenye IG ya kwake kuna ujumbe ambao ameuchapisha hapo na naweza kwenda kukusomea ujumbe huo ambao unaenda moja kwa moja kabisa kwa mwanamama huyu hapo ambaye ni mwanamuziki wa taarabu. Idris Sultani aliandika kupitia IG ya kwake, anasema kwamba Mama Zuchu, niwe tu mkweli, ile hela nimekutunza pale Kizimkazi kwa Mama Samia nahitaji sana, nina shida ila ndo unajua mbele ya watu niliona tu nijioneshe kama ninazo, mwamba nionekane nimerudi kwenye game, nirudishie basi mama yangu. Akamtagi pale Khadija Kopa, akaendelea kwa kuandika basi tufanye hata nusu yake naiomba. Ameweza kuandika Idris Sultani. Unaweza ukaniambia hapo chini kwenye comment. Ukiachana na utani wa Idris, kwa upande wako umewahi kumtunza mtu hela kisha baadaye ukamdai? Niambie hapo chini kwenye comment, itakuwa ni msuka na mng'aro mwingi zaidi. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Subscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.